Kama ilivyoelekezwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya, lengo la kuwepo hapa kwa siku 3 lilikuwa ni kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mnawajibika kuyatekeleza kwa niaba ya tume. Ndugu washiriki, tarehe 4 Agosti 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kwa mujibu wa kanuni namba 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelekezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, manake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp. Jitahidini sana katika kipindi hiki myapunguze, msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haitakiwi kutumwa huko. Kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. 2, katoeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. 3, kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. 4, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa msimamizi wa uchaguzi iwapo kuna upungufu. Baada ya kusema hayo, natamka kuwa mafunzo haya ya siku 3 ya wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi ngazi ya kata nimeyafunga rasmi. Kura yako haki yako.
Twende kuahidi kwa kupitia mafunzo haya na miongozo ambayo tayari imeshakupatia tunayo kwenye mabegi yetu, tutakwenda kuisoma vizuri ili tuweze kutekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria inavyotutaka, lakini vile vile tuahidi hatutoangusha kwa hiki ambacho umetuelekeza. Ni jukumu letu sasa kwenda ukifanyia kazi kwa mujibu wa miongozo hiyo. Lakini vile vile hili niombe, bado tuko kwenye mchakato huu wa miezi mingi mbele, tutadumisha mawasiliano yetu kwenu, ili pale ambapo tunaona kuna changamoto ambayo inahitaji ufafanuzi zaidi, mbali na mafunzo ambayo ametupatia, mtupokee muda wote pale tutakapokuwa tunawapigia simu zetu kwa maelezo zaidi kwa jambo ambalo tutakuwa tunakumbana nalo.